Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake kwa kuwa ametupatia tena wakati huu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kwa ningependa tujumuike pamoja kutafakari neno hili. Somo la siku ya leo na kichwa kinachosema simama tu. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 14. Tukianzia katika kitabu cha Mwanzo, tukiangalia katika kisa cha wana wa Israeli. Walikaa katika mji wa Misri au katika nchi ya Misri kwa kipindi cha miaka ipatayo 400 na zaidi, ilikuwa kama miaka 430. Ikafikia wakati Mungu akaamua kuwatoa wana wa Israeli katika ile nchi ya Misri. Baada ya kuwa wametoka katika nchi ya Misri, baada ya Mungu kuwa amewaonesha ushindi mkuu kwa kuwapiga wazaliwa wa Misri kwa mapigo makubwa, ndipo Mungu aliweza kuwatoa wana wake wa Israeli katika nchi hiyo ya Misri kwa ushindi mkuu na wakatoka. Safari ya wana wa Israeli ilianza baada ya ule usiku ambapo malaika alipita na kutoa mapigo, ndipo safari ya wana wa Israeli ilianza katika huo usiku, usiku ambao ulikuwa ni usiku wa kuanzisha maisha mapya, kutokana na kwamba walikuwa wamekaa katika maisha ya utumwa. Wengine wao walikuwa wamezaliwa katika utumwa na waliishi katika utumwa katika maisha yao yote. Safari ilianza huku akiwa na furaha na nguvu tele, kwa sababu Mungu alikuwa amewapatia ushindi mkuu. Lakini baada ya kuwa wametembea mbele, wakakutana na bahari ya Shamu. Walisogelea bahari ya Shamu wakiwa wanaamini kwamba Mungu atawasaidia, kutokana na kwamba pale kwenye kutoka katika nchi ya Misri Mungu alikuwa amepatia ushindi mkuu. Walipokuwa wamekaribia katika bahari ya Shamu, waliangalia nyuma. Kwa sababu Farao alikuwa na moyo mgumu, aliamua kuwafuatilia wana wa Israeli. Alichukua magari 600, alichukua na wapanda farasi, na moja kwa moja alichukua na jeshi lake, na yeye pia mwenyewe wakaamua kuwafuata wana wa Israeli ili waweze kuwarudisha, kwa sababu waliona kwamba haiwezekani, nani ataendelea kutufanyia kazi zetu? Wana wa Israeli wakiwa hawajui hili wala lile, walivyojaribu kuangalia nyuma, waliona jeshi la Farao linakuja kwa kasi kubwa. Wana wa Israeli wakiwa wakitembea wakizidi kuisogelea bahari, walifika karibia kabisa au katika pwani ya bahari ya Shamu. Wakijaribu kuangalia nyuma, wanaona jeshi la Farao likiwa linakuja kwa kasi kubwa. Wakijaribu kuangalia kushoto, wanaona ni mlima. Wakijaribu kuangalia kulia vile vile wanaona ni mlima. Mbele, hatua chache mbele yao ilikuwa ni bahari ya Shamu. Piga picha, huenda ndugu yangu au ningekuwa mimi mwenyewe, ingekuwa au ungekuwa na hali gani kwa wakati huo? Wana wa Israeli wakalia wakisema, Musa, ni kwa nini ulitutoa katika nchi ya Misri? Laiti kama ungelituacha tufe kule kuliko kutuleta huku, leo tunahangaika. Huenda hata wewe ndugu leo imefikia wakati umekutana na changamoto kubwa. Changamoto inaweza ikawa ni changamoto aina yoyote. Ukijaribu kuangalia kushoto, hakuna, unaona ni mlima, unaona kuna shida nyingine. Ukijaribu kuangalia kulia, unaona kuna shida nyingine. Bado na ukijaribu kuangalia nyuma, ndo kuna shida kubwa inakuja. Ukiangalia mbele yako unaona giza tu, unakuwa unaona ni kwamba unakata tamaa. Wana wa Israeli walikata tamaa, ikabidi wakalia. Walilia kwa sababu walikuwa wanaona kwamba maisha yao ni kama yanaelekea mwisho, kwa sababu hawakuwa na tumaini tena. Tusome katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Musa baada ya kuwa wana Israeli wamemlilia, alipata agizo kutoka kwa Bwana akimwambia, waambie wana wa Israeli wasimame tu. Na Musa akaja kwa wana Israeli akawaambia, simameni tu mkauone mkono wa Bwana. Wale wa Misri mnaoona leo hamtawaona kamwe milele. Tunajifunza nini hapa? Kwa huenda mimi au wewe tunakutana changamoto ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikatufanya tukakata tamaa na maisha. Inaweza ikatufanya tukaona kwamba maisha hayana thamani, lakini neno la Mungu ni hili: simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Tukisoma hapa chini katika fungu la 15 anasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na wewe ndugu, leo nakwambia, pamoja na kwamba una shida nyingi, pamoja na kwamba unaelekea kukata tamaa, neno la Bwana ni hili: Endelea mbele. Neno la Bwana la kwanza ni kwamba simama tu. Simama tu ina maana hebu jaribu, usijali, usipate shida yoyote. Cha kwanza tulia na simama tu. Neno la pili hapa katika fungu la 15 anasema endelea mbele, usirudi nyuma, usiende kulia, wala usiende kushoto, endelea mbele. Katika fungu la 16 anasema nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita katika bahari katika nchi kavu. Naweza nikaishia hapo katika kusoma Biblia, lakini tulichojifunza ni kwamba Mungu alimwangalia kile ambacho alichonacho Musa. Mungu alimuuliza Musa, Musa, una nini mkononi mwako? Na Musa alijibu kwamba Bwana, mimi ninayo fimbo. Kwa kupitia ile fimbo ile ile ambayo Musa alikuwa nayo, wana wa Israeli walipata ushindi mkuu, walipita katika bahari ya Shamu, huku yale majeshi yaliyokuwa yakiwafuatia yakiangamizwa kwa yale maji, kwa sababu maji yalikuwa yametengeneza ukuta upande wa kulia na upande wa kushoto, wana wa Israeli wakiwa wakipita pakavu. Kwa hata wewe leo ndugu, huenda ukawa umekutana changamoto kubwa, ukijaribu kuangalia nyuma unaona ni shida, ukijaribu kuangalia kulia bado ni shida, ukijaribu kuangalia kushoto vile vile bado ni shida, na mbele yako ukiona ni giza. Neno la Mungu ni hili, simama tu ukauone mkono wa Bwana. Kwa katika shida yako yoyote, shida ya aina mbalimbali, neno la Bwana ni hili, simama tu ukauone mkono wa Bwana. Bwana hawezi kutuacha sisi, na Bwana hashindwi kitu chochote, yupo tayari kutusaidia. Mungu alibariki somo hili, akubariki nawe pia katika jina la Yesu, amina.